Mapenzi au pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala. Unipi amani, unipi pressure, acha nitafute pesa, na siwezi kupoteza vyote ulala.
Tumetumia shilingi ngapi kumlipa Gigy Money? Maana kama clip yake yeye ndio ilifanya vitu vikaenda viral sana.
Kiukweli kabisa hakuna aliyelipwa wala hakuna aliyeombwa kwenye hii kitu, tofauti na kazi zangu zingine zote ambazo sometimes naomba wale influencers na nini wa kusupport, lakini kwenye hii kiukweli kabisa hakuna mtu ambaye kapigiwa simu na mimi, na most of the people ambao wamefanya hii kazi sina namba zao, sina ushikaji nao, sina urafiki nao, hatujuani kabisa. Mimi toka nimefika Dar es Salaam naweza kusema Gigy nimeshai kuonana naye mara moja tu, na hakukuwa kuna utambulisho wowote kwamba wewe mimi fulani wewe fulani. Mimi namjua kama Gigy kwa sababu tayari yuko kwenye ramani, lakini sidhani kama yeye ananijua.
Up to this time hamjuani bado, hamjawahi kumeet wala kuwasiliana.
Up to this time nafikiri nimeshai kumdrive mara moja, nilimtoa hapa studio nikampeleka Palm Village, aliniomba, lakini sidhani kama aliconcentrate na huko. Zaidi hapa juzi tu ambapo nilimtext tu nikamkumbusha, unanikumbuka hivi na hivi na hivi na hivi, akanambia yeah, nimekukumbuka bwana, nimekukumbuka, umeua sana. Lakini zaidi ya hapo hakukuwa kuna connection yoyote na yeye Gigy. Sina urafiki naye, sina ushikaji naye, sina namba yake. Hatujawahi kuongea zaidi ya hapo tu kwenye gari kumdrive kumfikisha na mimi nikarudi zangu, kwa sababu mimi sinaga mambo mengi. Yeah.
Sasa mimi na yeye hapa inabidi tujadili, tuzungumze kinaga ubaga. Imekuwaje kuwaje mpaka watu wakaanza kuhisi kama labda Gigy Money kalipo kwa ajili ya promo? Hamna ushikaji, hamna kitu chochote. Kwa nini Watanzania wayalete hayo?
Mimi nafikiri ni kwa namna alivyojiachia na ile ngoma. Amejiachia sana na ile ngoma kiasi ambacho ukiona TikTok kaumiza, yani kafanya kitu ambacho sio rahisi mtu kufanya. Alafu pia alitoka hapo akaenda akashare story. Akatoka na hapo akachukua ile rhyme nzima ya kwenye ile lyrics nzima ya kwenye chorus ile, akaposti picha akaweka na wimbo na akaandika ile kitu pale chini. Kwa watu wanaweza kahisi labda amelipwa, lakini kiukweli kabisa anaweza kusema amefanya kama love au either wimbo ulimgusa kwenye mambo yake either ya kimaisha au kimahusiano, hakuna anayejua. Yeah.
Mimi kuna story ambazo nilikuwa nazisikia, wakawa wanasema kuna baadhi ya ngoma zako nikizisikia, mfano kama hii ambayo umefanya remix na Kusa, ngoma kali fulani. Mshikaji wangu mmoja aliniambia ukisikia nyimbo za Sentano unazisikia nyimbo nyingi za wasanii wa Kings Music kule, huenda kuna asilimia zake oga zinatumika kule kwenye kuandika ngoma za kina Ali, kina nani, kina Abdukiba, sijui kina nani, kwa sababu pia yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanashinda sana kwa Moko. Is that true?
Kwanza kabisa watu wasichokijua kuhusu mimi, mimi sio msikilizaji wa nyimbo kabisa. Mimi situmii muda wangu mwingi kusikiliza nyimbo. Na hata hapa studio mara nyingi sana watu wakija hawezi kunikuta mimi studio. Mimi ni mpenzi wa movie, naangalia sana movie kuliko chochote. Kwa hiyo kuhusu kufananishwa na uimbaji wa Kings, Alikiba and stuff, nafikiri ni kwa sababu tu ya melodies kuwa nzuri, kuwa zimenyooka. Nafikiri hicho ndo kitakuwa kinawachanganya watu. Lakini kwa comment nyingi ambazo mimi nimekutana nazo, nimekutana na watu wakihisi labda umshikaji ni Mkenya. Hizo ndo comment ambazo nimezisikia na nimekutana nazo mara nyingi sana, watu yani ishafikia sehemu, kuna live moja nilijoin kwenye TikTok, nikakuta watu wanabishana kabisa kwamba huyu mshikaji ni Mkenya. Nyie kama mnabisha angalieni hata kurasa zake, ni Mkenya huyu mwamba. Kwa ni kitu ambayo inachanganya, lakini kiukweli ni hivyo tu kwamba mwamba ni Mtanzania, Kigoma boy hapa. Yeah. Tajua masikini, nguvu zangu mwenyewe, nguvu zangu mwenyewe. Sina baba, sina mjomba, tajiri, nguvu zangu mwenyewe, mwenyewe. Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi au pesa, na siwezi kupoteza vyote.